Sasa ni wasaa ambao tulikuwa tunausubiri kwa hamu kumsikiliza Hassan Mwakinyo ambaye ndio mwenye pambano lake la Mtata Mtatuzi siku hiyo ya Januari 27 visiwani Zanzibar. Champezi, mambo vipi?
Poa.
Uko fresh?
Yes, alhamdulillah.
Vijana naona wako fiti.
Kama wanavyoonekana ndio wako hivyo hivyo. Sio leo tu, ni maisha ya kawaida.
Watu wengi walikuwa hawajui sana kuhusiana na hawa vijana. Tunawaona leo, tunaona ni vijana ambao tayari kama wameshaiva, yani sio watu wageni. Nini kiko nyuma ya hawa vijana?
Wanajua wanachokitaka, wana jitihada, wana mazingatio, wako na mtu anaelewa yuko nao kwa sababu gani, na wako muda mrefu. Nafikiri labda ni platform hii ni mara ya kwanza kuonekana mbele za watu pamoja na mimi, lakini nao zaidi ya miaka sasa. Kwa hiyo sio kitu kigeni.
Wanaenda kucheza Zanzibar, pambano ambalo wewe unakuwa main card. Umewaambia nini vijana wako?
Sijawaambia chochote kwa sababu wao wenyewe wanajua tayari cha kufanya.
Kwa hiyo hakuna namna yoyote kwamba bwana tunaenda huku mtafanya hiki mtafanya hiki.
Tushamaliza sisi kila kitu, wao wenyewe wanajua cha kufanya.
Mbiya Kanku anakutazama sasa hivi kupitia ZBC na Bongo Boxing Safari. Siku zimebaki chache sana Champezi. Unasemaje?
Kama alivyosema Bakari hapa, Wakongo ni wakatika viuno na wauza mikongo tu, wauza vumbi, ushaelewa. Kwa hiyo sioni kitu cha maajabu sana special cha kusema kama anaweza kumuongelea katika daraja ya kuwa anapaswa kuongelea hivyo. Ni mtu tu kama watu wengine nafikiri. Kwa hiyo sioni.
Hauna pressure kabisa Hasani. Unaonekana hauna hauwazi kabisa kuhusiana na hilo pambano.
Ndo maisha niliyoyachagua. Kuwaza maana yake ni kuwa katika maisha ambayo hauna utayari nayo au umepata surprise ya kitu ambacho hujitegemea nacho. Mimi ndo nimechagua maisha haya na kuwa vipi na wasiwasi.
Watu wamekupokea Hasani kwa ukubwa sana. Meza za milioni moja moja, Ali Kamwe, sijui nani, wamenunua na tiketi zinaendelea kununuliwa. Unajisikiaje wewe mwenyewe?
Nasikia fahari kama kijana mwenye jitihada, mwenye kupambania ndoto zake, na imeonyesha ukubwa wa heshima ninayostahili katika hii nchi na taifa. Na hii itakuwa ni adabu kwa watu wengine ambao wanapenda kufananisha majina yao na yangu. Kama kuna boxer anaweza kuitwa boxer mkubwa na tiketi ikauzwa 7,000, VIP 10,000, atakuwa na adabu kesho anaposikia jina la Mwakinyo kwa tiketi za milioni 1 zimeisha na bado zimebaki tiketi chache kumalizika. Kwa binafsi nashukuru heshima niliyopewa na wana Zanzibar na Watanzania kunipokea. Ambacho naamini ni mapenzi yangu ya ushabiki kwa watu yameota ndani ya mioyo yao. Kwa hiyo bado hata akipelekwa nani kama sijafika mimi, maana yake kiu yao itakuwa haijakatika sio.
Kwa hiyo watu wanaenda kukata kiu tarehe 27.
Na maji ya madafu.
Kiu na maji?
Ya madafu.
Nimezungumza na ndugu zako hapa na msemaji wako Champezi. Wao wanaonekana wanaitaka sana KO. Tena mapema tu. Wewe unataka nini?
I believe my ability. Naweza kufanya chochote ninachotaka kufanya kwa sababu tumeshamaliza vitu vyote mazoezini. Lakini nilikuwa nataka kutofautisha kama walivyosema watu wa timu yangu, kutofautisha kuboksi na kupigana. Kwa hiyo nilikuwa nataka kuonyesha classic ya watu wa heshima ambao watakuwepo hiyo siku katika hiyo meza na kiwango kitakachofanana na wao kukata tiketi hizo za milioni 1. Hawatu kuja kucheza rumba pale. Watakata tiketi za milioni 1 alafu wataona boxing ya classic ya juu kabisa ambayo pengine haikutegemewa katika karne yote ya Tanzania.
Kwa tusitarajie KO.
Chochote kinaweza kikatokea, na nikiamua KO inapatikana kwa sababu sio kitu cha maajabu.
Mbiya Kanku umemuona, umemtazama, ni bondia mwepesi kiasi hiko Hasani.
Sitaki kuongea sana, lakini boxing ina namna mbili tu kwenye ringi, sawa, lakini mifumo ya kupigana iko mingi. Unaweza kukutana na boxer anacheza orthodox, unaweza kukutana na boxer anacheza southpaw, lakini mifumo ya kupigana anaweza akawa anacheza kwa kupanga ngumi, anaweza akacheza kwa kushika, anaweza akacheza kwa vurugu, ambavyo vote tulishajiandaa navyo. Kwa hiyo kumfuatilia boxer sana wakati mwingine ni nidhamu binafsi ya uoga. Hakuna boxer atakayekuja spider ukimpiga ngumi anapaa kwenye ulingo. Watu wote wanatumia miguu. Kwa hiyo hiyo peke yake inanifanya niwe na utulivu na nisiamini kama kuna kitu cha ajabu kinaweza kutokea.
Neno la mwisho kabisa la kuambia Watanzania, hasa Wazanzibari ambao ndo unakwenda kucheza kwenye ardhi yao, serikali ya Zanzibar ambayo imeruhusu Hasani akacheze pale, una nini cha kuwaambia Hasani?
Nashukuru sana serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na Shukuru sana Mheshimiwa Rais wa Zanzibar kwa kufanya kwanza kwenda kufanya pambano klasiki katika kiwanja ambacho alikizindua siku za karibuni pale kwa jitihada zake. Maandalizi yangu yanaakisi shauku na utayari mkubwa sana wa kuonyesha Watanzania na Wazanzibari ni nini nilikiandaa kwa ajili yao kwa muda mrefu. Kwa hiyo itoshe kusema kwamba napokea sana support ya vijana wa Zanzibari na hamu yao na matarajio yangu makubwa kwao, na mpaka sasa tuna asilimia 98 ya hili pambano kuwepo, ambapo na uhakika tukishapima uzito itakuwa asilimia zimekamilika, kwa sababu idara zote zimekamilika na kila kitu kiko sawa.
Watu wakusubirie tu Januari 27.
Wanisubiri. Yeah.
Haya, asante Hassani na kila la heri. Mimi pia ni miongoni mwa watu ambao natamani sana kukuona.
Asante.
Muda mrefu sana umeadimika ulingoni. Natamani pia kukuona na kutakia kila la heri.
Asante sana.
Mtazamaji wa ZBC na Bongo Boxing Safari, huyo ni Hassani Mwakinyo ambaye yeye ndo mwenye pambano lake la Mtata Mtatuzi siku hiyo Januari 27, akisindikizwa na mabondia wengine wengi. Yuko Hussein Itaba anacheza na Juma Misumari, lakini pia wako vijana wake, yuko Juma Kijo, yuko liko pambano la wakina dada Zulfaidi na Debora na mapambano mengine mengi ambayo utayashuhudia siku hiyo katika ukumbi wa ndani wa uwanja wa Amani pale visiwani Zanzibar, Januari 27 mwaka 2024. Kama hujakata tiketi yako, kawai mapema kabisa, meza za milioni 1 zimekwisha, lakini zipo tiketi nyingine ukate ili uweze kushuhudia burudani. Hassani amesema anakuja kuonyesha tofauti ya kupigana, tofauti kati ya bondia na professional, ndio kitu ambacho mtaenda kukishuhudia siku hiyo. Mimi naitwa Isri Mohamed, asante sana kwa muda wote uliokuwa nasi ukitutazama kupitia ZBC na Bongo Boxing Safari, Arusha, Kondoa, Moshi, mmetazama vyema kabisa kwenye kebo, na muendelee kuwa karibu na sisi. Januari 27 tutawaletea mengi kutokea pale visiwani Zanzibar. Nyuma ya kamera anaitwa Victor Dennis, yuko Asha Kabuga pia.